Tulisitisha kambi kwa ya mazoezi kwa siku 3 mpaka siku ya tarehe.
Sina shaka Mungu ni mwema na utakuwa uko poa kabisa na buheri wa afya njema, kama ambavyo mimi Mwenyezi Mungu pia ameweza kubariki na imekuwa hivyo kwa siku hii leo. Kwa na kila sababu pia kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikukaribisha tena kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Klabu ya soka ya Young Africans ililazimika kuweza kuvunja kambi yake kwa muda na sababu ambazo ziliweza kupelekea kuvunjwa kwa kambi ya klabu ya soka ya Young Africans takufahamisha hapa, na utamsikia mkuu wa idara mwenyewe mtaalamu akizungumza kuhusiana na hilo na ni kwa nini waliamua kuweza kuvunja kambi hiyo ambayo ilikuwa inaendelea, lakini pia inarejea ama kambi sasa itabidi waweze kukutana baadhi ya wachezaji leo, lakini pia mengine mengi ambayo utayasikia. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi tu ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini nikwambie kwamba ruksa kabisa kuweza kumshirikisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, usiwe mchoyo, kwa pamoja tukaweza kufahamu bwana, ndio yote ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans ambayo walitangaza kwamba wataendelea na kambi na haitovunjwa kambi yao kwa kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kipo baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo imesimama kufuatia kwa mashindano ya CECAFA Challenge ambayo yanafanyika nchini Uganda kutokea siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 alipoanza kuweza kutimua vumbi mashindano hayo. Kutokana na mashindano hayo lazimika ligi kuweza kusimama kwa sababu ya wachezaji walio wengi wameweza kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini pia hiyo inatoa fursa kwa sababu wanafuata pia kalenda ya FIFA kama ambavyo inaonyesha kwamba huu ni wakati wa mashindano mbalimbali, lakini pia michezo baadhi ya timu za taifa ambayo inacheza. Kwa hiyo wanalazimika kuweza kusimama kidogo kwa ligi ama ligi kuweza kusimama kwa muda. Young Africans mpaka sasa tayari imeshakwisha kucheza michezo 8 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na michezo pungufu ukilinganisha na vilabu vingine vyote ambavyo vinashiriki kwenye ligi hiyo. Kwa hiyo watapewa ratiba kwa mujibu ambavyo bodi ya ligi waliweza kuzungumzia juu ya swala hilo, kwa maana kwamba vipi kuhusiana na mechi za viporo ama ratiba ya mechi za viporo iko vipi, na ikatolewa taarifa kwamba ratiba itatolewa wakati wowote kuanzia hivi sasa, na utafahamu, na mimi nitahakikisha kwamba nimeifuatilia ama nimeipata ratiba hiyo na nitakuja nikufahamishe kwa urahisi ama kwa ukaribu zaidi uweze kufahamu ni lini viporo hivyo vya Young Africans vitapigwa, kwa sababu tukizungumzia viporo Young Africans inawezekana ndio ikawa na viporo vingi kwa upungufu wa mechi ambazo tayari imeshakwisha kucheza ama michezo ambayo Young Africans tayari wameshacheza ni michezo michache ukilinganisha na timu nyingine ambazo zipo kwenye ligi. Kwa hiyo wanalazimika kuweza kufuata ratiba kama ambavyo itakuwa inaonyesha. Hata uongozi pia ulitolea ufafanuzi na kuweka wazi juu ya swala hilo na kusema kwamba kwa sasa walikuwa hawajapewa ratiba yoyote kuhusiana na pengine kucheza mchezo wa ligi, lakini kama wataipokea basi watahakikisha pia wanacheza ama mchezo huo utapigwa kama ilivyo kawaida kwa kuzingatia kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na bodi ya ligi. Sasa Young Africans walipewa mapumziko baada ya mchezo wao wa mwisho ambao waliucheza, na kocha akawapa mapumziko ya siku 2 wachezaji wapumzike, na baada ya hapo warejee kikosini ama warejee kambini kuweza kuendelea na mazoezi kama kawaida. Na Kujiandaa na michezo ya kirafiki, lakini pia ikiwemo mchezo ambao unatajwa ama mchezo ambao uko mbele yao wa watani wa jadi ambao wamepangwa kuweza kukutana siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Ndio mchezo ambao nafikiri unaleta homa kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club. Kila timu inajipanga kuweza kuhakikisha ama inafanya maandalizi ambayo yatakuwa ni mazuri ili kuweza kupata matokeo ambayo yatawafurahisha wapenzi pamoja na mashabiki wa vilabu hivi vikongwe, lakini pia vilabu ambavyo vimekuwa na ushindani sana kwenye ligi yetu na hata upande wa mashabiki kumekuwa na ushindani mkubwa sana, na kila mtu anavyoweza kuweza kuvizungumzia vilabu hivi vikongwe hapa nchini Tanzania. Sasa wamelazimika Young Africans ama walilazimika kuweza kuvunja kambi yao ambayo walikuwa nayo, na ni sababu zipi ama ni nini hasa ambacho kiliweza kusababisha Hassani Bumbuli anathibitisha hapa, lakini tayari nimesha penyezewa ratiba ya michezo kadhaa na ziara ambayo Young Africans wataifanya, ni wapi ambapo watenda. Lakini kwanza nakupa wakati ama wasaha kuweza kumsikiliza Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya mawasiliano na habari kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, akitoa ufafanuzi na akiweka mambo vizuri kuhusiana na kambi yao ya Jangwani ama kambi ya Young Africans. Bumbuli.
Kama ambavyo unafahamu kwamba tulikuwa na msiba wa mchezaji wetu wa zamani Ali Tigana ambaye jioni ya leo tumempumzisha kwenye nyumba yake ya moja kwa moja, na kutokana na msiba huu ambao ulitufikia jana majira ya mchana, kwa hiyo wachezaji wetu waliokuwa wameenda mazoezini tukaona ni busara zaidi kusema kwamba tusitishe mazoezi katika kipindi hiki ambacho tupo kwenye majonzi. Kwa hiyo tulisitisha kambi ya mazoezi kwa siku 3 mpaka siku ya tarehe 9 mwezi huu. Kwa maana hiyo wachezaji tutakutana Jumatatu. Na kama hiyo haitoshi, kutokana na mazingira ambayo tulikuwa nayo, wachezaji baadhi walikuwa hawajaenda majumbani kwao tangu warudi Tanzania, wakaomba kidogo wale wa kimataifa waende wakaonana na familia zao. Kwa hiyo uongozi ukawaruhusu wakaonana na familia zao na wakaambiwa warejee wakati tutakapokuwa tunaanza kambi ya FA. Kwa hiyo naamini mpaka tarehe 14, 15 basi wote watakuwa wamerejea na mambo yatakuwa yana kambi itakuwa iko moto kwelikweli.
Haya, asante Hassani Bumbuli. Kumbe ni leo sasa kambi itaendelea, lakini baadhi ya wachezaji kama ambavyo umeweza kusikia watapata mapumziko kidogo kwa wale ambao ni wachezaji wa kimataifa ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia pole kwa familia nzima ya klabu ya soka ya Young Africans, waliweza kumpoteza kama ambavyo umeweza kumsikia Hassani Bumbuli. Ilikuwa ni weekend iliyopita ama juma lililopita, msiba huo wa Tigana ambao uliweza kuwakuta Young Africans, na najua siku zote kazi yake Mola haina makosa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ambayo ilisababisha Young Africans kuweza kutoa mapumziko kidogo kwa wachezaji ili kuendelea na ratiba ya msiba ambayo ilikuwepo mbele ya timu hiyo. Nafahamu timu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kuchezea kikosi hicho. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Haya, sasa ziara ambayo Young Africans wataifanya, ama nimepenyezewa hapa taarifa baada ya kumsikia Hassani Bumbuli akiweka wazi kwa namna ambavyo aliweza kuchukua maamuzi hayo ya kuweza kuvunja kambi kwa muda kidogo kwa ajili ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeweza kutokea. Na siku chache zilizopita nilikufahamisha ama ulimsikia tena akizungumza hapa Hassani Bumbuli juu ya michezo ya kirafiki ambayo wataicheza kwa wakati huu ambako ligi imesimama. Sasa taarifa ambayo nimepewa hapa ni kwamba ziara ya Young Africans ambayo wataifanya. Nimefikishiwa taarifa hii wakati huu na nimeona pia niweze kukufahamisha ni kwamba watakwenda mkoani Kigoma, yaani timu ya wananchi Young Africans itafanya ziara mkoani Kigoma na kucheza mechi mbili za kirafiki. Na timu itaondoka siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 na mchezo wa awali utachezwa tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2019 dhidi ya Mwamgongo Football Club, na mwingine utapigwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 dhidi ya Mbao Football Club. Michezo yote miwili itachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Hivyo hii ni taarifa ambayo nimepenyezewa hapa wakati huu na nimeona pia ni vyema uweze kufahamu kama ulivyo utaratibu wa timu ya wananchi na kama mwenyekiti ambavyo amekuwa akisisitiza na uongozi kwa ujumla, wanasema kwamba hii ni timu ya wananchi, kwa hiyo wanalazimika kuweza kufanya ziara hizi kwa ajili ya wananchi pia kuweza kuishuhudia timu yao ama kuweza kupata nafasi ya kuweza kuishuhudia timu yao. Wanafahamu ni miongoni mwa klabu ama timu ambayo ina mashabiki wengi hapa nchini Tanzania ukilinganisha ama ukitaja vilabu vingine, Young Africans ndo timu ambayo ina mashabiki wengi sana kuliko timu nyingine yoyote hapa nyumbani. Lakini pia baadhi yao hao mashabiki hawapati nafasi ama hawapati muda pengine wa kusafiri mpaka jijini Dar es Salaam kwa sababu ndio maskani ya timu hii. Kwa hiyo wanalazimika kuweza kufanya ziara ikiwemo kucheza michezo kadhaa ya kirafiki ili kuweza kutoa fursa kwa wananchi kuweza kuiona timu yao, lakini pia kuweza kufurahi na kuenjoy kwa hapa na pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda ama ndio ratiba ambayo imenifikia hapa, na kama itatokea ama iwapo kutakuwa na mabadiliko mengine kuhusiana na hili, basi nitahakikisha pia na kusogezea hapo, unaweza kufahamu. Michezo miwili wataicheza, ambao watacheza na Mwamgongo Football Club, lakini pia mchezo mwingine watacheza dhidi ya Mbao Football Club. Michezo yote hii itapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale pale mkoani Kigoma. Kwa hiyo wanatakiwa waweze kufahamu hivyo. Nitahakikisha na kuletea taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kunifikia kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati. Hebu tuzungumze hapa, maoni yako ni yapi kuelekea michezo hii ya kirafiki ambayo Young Africans wataifanya ama ziara ambayo watakuwa nayo siku chache zijazo? Na nafikiri mwaka huu pia Young Africans wamefanikiwa sana kwenye eneo hili la kuweza kuzunguka kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya kuweka kambi sehemu tofauti tofauti. Imeweza kutoa fursa sana kwa wanachama, lakini pia kwa mashabiki kuweza kuishuhudia timu yao. Andika maoni yako, halafu mimi nitapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kwa umuhimu zaidi. Yale ambayo yatakuwa ni ya muhimu basi nitayafanyia kazi. Ni kukumbushe tu, kama ndo kwanza kumeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari umeshafanya hivyo, basi nikwambie shukrani na asante. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye unaiamini Voice Kitaa TV. Ruksa mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakia wakati mwema, lakini pia nikutakie ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali na mwendelezo ambao utaendelea kuzipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Assalamu alaikum.